Mary Wamuyu Masibai, business name Watoni Investment. Niko na shida juu nilikuwa na stock over 3 million na yote imechomeka. Nilikuwa na drum 500, plastic nilikuwa na 300 na nilikuwa na deni ya customer 150, zote zimechomekea hapa. Hii stima ilianza, iko gari iligonga kikigi pale ya stima ikatoa moto kwa ile billboard. Kwa hiyo billboard ndio ilitoa moto ikaangukia mabati ingine hapa. Sasa kuangukia mabati hapo ndio ikaanza sasa kutoa moto. Watu hapa tukaenda tukazima na maji ikakataa. Sasa vile ilikataa ndio sasa tukapigia watu ya zimamoto wakuje watusimie. Walikaa almost 2 hours kitambo wakuje. Mimi sasa na watu yangu, juu kila mtu sasa alikuwa na najaribu kuokoa zake. Sisi tulishindwa juu mimi nimeandika wasichana wawili. Tulishindwa na kuokoa juu tukienda pale juu kutoa hiyo maplastics, moto nayo inatoka huko juu inaruka huko. Ndio nikaona tukakufia hapo tukatoka. Sina anything, sijui hata loan nitalipa namna gani, sijui mtoto atasoma namna gani, sijui hata tutakula nini. Juu hapa ndio tegemeo yetu. Juu kama mtu ya biashara tunapeago loan na pesa yako yote inakuja unaingiza kwa biashara. Ndio income ile utapata profit. Hiyo ndio unaenda unagawa, unasomeshana, unakula na unafanya tu mambo mengine kidogo kidogo. Mimi kama kwangu sina namna, niko tu vile nimekuja.
So maombi yako kwa serikali ya kaunti labda unaiambia nini?
Mimi maombi yangu kwa kaunti, kama inaweza kutusaidia itupatie pesa ya kurudisha biashara, hata ikiwa ni ya loan. Juu saa hii tukisema kama mkopo inaweza kuwa maybe na problem. Vile tunaweza anza biashara hata tulipe madeni. Ya pili wanaweza kututetea kwa hawa watu ya insurance, hatutashindwa na kulipa. Tuwe tukilipa hata ikiwa ni open space. Juu kama sasa hii kiwanja tuko kabu company inaitwa Jupado Self Help Group. Tunalipaga tukiwa sisi wote. Sasa unaona sasa hatuwezi jenga juu nikitaka kujenga kwangu, mwingine naye anasema yake anataka ikuwe open. Waone kama vile wanaweza kutusaidia hata ikiwa ni open space, tuna insure, tunapewa insurance. Tusipate shida kama hii. Juu tungekuwa na insurance hatungekuwa na ile stress tuko naye saa hii. Hiyo ndio naweza omba. Alafu pia ningeomba pia watuwekee maji. Hata choo hatuna, choo ni ingine tu tulijengea hapa tukaconnect na huko juu. Pia naye ni stress ingine. Hata customer akiingia hapa akwambia anataka kwenda haja, una pahali unaweza kumwambia, unamuonesha na huko pande ile ingine ya barabara. Watusaidie mambo ya maji. Juu saa hii tungekuwa na maji mingi, at least hii moto haingefika vile ilikuwa.
Na mnachangia namna gani katika uchumi wa kaunti ya Nairobi?
Watu wangekuja waweza kutusaidia.
Pesa gani, kiasi gani inatoka mahala hapa?
Ile kiasi ile tunatoa, si tunalipa license na tunarudisha returns. Na tuko hata na hii kitu ya fire hii ya kuzima moto. Hiyo ndio tunachangia.
Kwa hivyo biashara yenye inafanyika hapa unaweza sema inatoa pesa nyingi sana kwa uchumi wa Kenya na hata kwa kaunti ya Nairobi, na ni mzuri mrudi katika biashara msaidiwe.
Sisi hapa ile biashara tunafanya hapa si biashara baya. Juu biashara tuko hapa over 30 years. Mimi nilianza biashara nikiwa msichana. Vile nilimaliza form 4, mimi nilikuja tu hapa. Sijaenda pahali ingine. Kwa hivyo biashara si baya, ni pahali ilikuwa inatupatia chakula. Ukikopa hiyo loan inalipa na unasomesha mtoto. Hatuwezi sema ati ni ile baya.
So biashara yako ilikuwa ni nini hapa sana?
Biashara yangu ilikuwa ya kuuza empty drums, empty plastics na ABC tanks.